Mtazamaji hadi tamati, mtangazaji wetu ishara ni Susan Thoko. Shughuli ya kutambua miili 9 ya watu waliofariki jana baada ya kuangukiwa na kreni katika eneo la Hurligham hapa jijini Nairobi ilifanyika leo katika hifadhi ya Chiromo.
Jamaa wa marehemu walijawa na majonzi walipokuwa wakitambua mili ya wapendwa wao. Ripota wetu Caroline Kamau alizungumza na baadhi ya jamaa hao na kukusanya taarifa hii.
Wingu la majonzi liligubika hifadhi ya maiti ya Chiromo wakati familia zilipokuwa zikitambua mili ya wapendwa wao kufuatia mkasa wa jana wa kuporomoka kwa kreni katika eneo la ujenzi wa jumba la ghorofa 14 eneo la Hurligham jijini Nairobi. Dickson Ondieki ambaye ni nduguye Alice Moraa ni miongoni mwa watu 9 waliofariki.
We received the news yesterday. Actually, my brother in Voi is the one who called me. I didn't know. Then told me, I have heard your brother has fell from a building. So I started calling. I called the neighbors. That's when I got the information that they had been taken to Chiromo.
Alice alizungumza na nduguye mara ya mwisho siku ya Jumapili ambapo alisema wataonana hivi karibuni. Mkewe Marceline Murabwe anatarajia kupata mtoto wa pili na sasa kifo cha mumewe ni pigo kubwa kwake na mwanaye wa kwanza wa umri wa miaka 3.
Mwenyewe niko na mtoto wa miaka 3 first born, alafu mwingine natarajia. Sina matumaini, hakuna mahali naweza enda, sina kazi, hakuna kitu niko nayo.
Familia hii imesema haijapokea mawasiliano rasmi kutoka kwa kampuni husika. Ajali hiyo ilitokea mwendo wa saa 7 kasorobo wakati wafanyikazi walikuwa wakipangua kreni hiyo. Walioshuhudia mkasa huo wanasema kreni hiyo ilikumbwa na hitilafu kabla ya kuporomoka kima cha urefu wa mita 70. Watu hao 9 walifariki papo hapo, wakiwemo raia wawili wa Uchina na 7 wa Kenya. Caroline Kamau nikiripotia Darubini.
Naam.